Baba na mama wanaweza kubarikiwa na mtoto au hata watoto kama ilivyo katika jamii zetu za Kiafrika. Na japokuwa tunasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, basi tuseme nini kuhusu jambazi aliyezaliwa na kulelewa kanisani? Au ni kwa nini kati ya ndugu wawili au zaidi basi mmoja wao anatokea kuandamwa na magonjwa kwa sana? Utafiti unaonyesha kwamba afya na tabia za mtu basi hutokana na damu alionayo. Sasa watu wanaotokea kuwa na damu kutoka kundi la O basi wanasemekana kuwa na bahati sana, maana katika makundi yote manane ya damu ndiyo yenye nguvu kushinda makundi yote. Hii inaelezea ni kwa nini kuna baadhi ya watu ambao sio rahisi kabisa kuwa wagonjwa. Tabia nzuri kwa watu hawa ni kwamba wanapenda kujitahidi kuwa shujaa au hodari katika mambo tofauti. Kiu yao kubwa ni kufurahisha na kupendeza watu wengine. Ni watu wasikivu na pia ni wepesi wa kubadilika. Wanapenda kuchukua mawaidha hata kwa wadogo zao. Wanapenda kufanya kazi kwa bidii, lakini pia ni waaminifu. Wana uwezo wa kujieleza na ni marafiki kwa wote. Tatizo la watu hawa ni kwamba ni wabinafsi na wanapenda kuvutia kila kitu upande wao. Mara nyingi wanapenda kuzua vurugu wanapokwazwa. Lakini pia ni watu wanaopenda sifa muda mwingi na pia wanapenda kuonekana mahali popote walipo. Ni watu wanaopenda kuwa wazi kwa wapenzi wao, japokuwa huumia moyo zaidi wanapokwazwa na mapenzi. Hawa huwa watu wema maana wako tayari kumsaidia mtu yoyote. Lakini pia katika uchangaji damu basi watu hawa wana uwezo kumchangia mtu yoyote pasipo kujali kundi lake. Utafiti unaonyesha kwamba mtu mwenye kundi O la damu basi ni vigumu kwake yeye kuambukizwa virusi vya ukimwi. Lakini yeye anapokuwa na virusi hivyo anaweza kumwambukiza mtu yoyote katika kundi lolote la damu. Hii ni kwa sababu mtu mwenye damu ya kundi la O anaweza kuambukizwa virusi hivi na mtu mwenye kundi la O kama lake. Lakini yeye anapokuwa na virusi hivyo anaweza kuambukiza mtu yoyote pasipo kujali kundi lake. Jina langu unaitwa Nixon Baraza, na hadi wakati ujao, Mungu akubariki.